Siku ya jana, siku ya hitimisho ya dirisha dogo la usajili, Simba imetambulisha wachezaji wake wapya raia wa kigeni, wachezaji wawili wakubwa, lakini mpaka sasa Simba haijasema katika ukurasa wake rasmi kwamba imemwacha mchezaji gani ili hawa wachezaji wa kigeni waweze kuziba hizo nafasi. Lakini taarifa ambazo zinasambaa kwa hivi sasa ni BALEKE mkataba wake umefikia ukomo na Phiri pia ameachwa. Kutokana na hili, mkuu wa kitengo cha digito Yanga Privadinho amewachana Simba kwa kuandika hivi: kuna timu inaogopa kutangaza wachezaji wanaowakata kwa sababu wanahisi tutawachukua. Ndugu zangu, sisi usajili tulimaliza toka mwezi wa 11, nyie wakateni tu, tupo bize na mambo mengine. Privadinho hakuishia hapo, akaendelea kwa kuandika hivi: mpaka sasa wapo kimya, sijui wanaogopa nini. Kupitia ukurasa wa Simba hawajatangaza ni kwamba ameachwa nani, lakini siku ya jana, siku ya hitimisho ya dirisha dogo la usajili, Simba imeshusha wachezaji wawili raia wa kigeni, lakini hawa wachezaji raia wa kigeni wanakwenda kuziba nafasi ya nani? Ni swali la kujiuliza. Lakini taarifa ambazo zinasambaa kwa hivi sasa, BALEKE na Simba imefikia ukomo. Jean BALEKE ameondoka rasmi Simba baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo, na Moses Phiri naye pia inasemekana amepewa mkono wa kwaheri, lakini kupitia ukurasa wa Simba hakuna taarifa hizi, na Privadinho mkuu wa kitengo cha digito Yanga amewachana Simba.